Tuangalie vitu ambavyo Biblia imevitaja baadhi na vile ambavyo Roho Mtakatifu atakupa unapokuwa unamuombea mtu mwingine. Ni vitu gani vilivyotajwa baadhi yake? Haleluya.
Amen.
Ukisoma kitabu cha Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana, ile sura ya 5 mstari wa 16.
Na unasema mtu akimwona ndugu yake anatenda dhambi isiyo ya mauti, ataomba na Mungu atampa uzima kwa ajili ya hao watendao dhambi isiyo ya mauti. Iko dhambi iliyo ya mauti.
Wewe uliyeona, chukua zamu kumtengeneza huyo mtu katika maombi. Agiza, wewe ndiye mlinzi, agiza katika roho. Amina.
Amen.
Na unayeomba ni wewe uliyeona. Yaani badala ya kuongea, wewe chukua hatua, lifanye ni ombi, ili nalo nitaliombea. Juliet naye amezidi. Sara naye amezidi. Kwa hiyo ukienda kupiga magoti, muombe Mungu akupe uvumilivu. Fanya ni ombi la kwanza, nimelipa nusu saa.
Amen. Yes.
Ombi la pili nalipa masaa 2. Ombi la tatu nalipa masaa 3. Omba kwa ajili ya huyo mtu.
Amen.
Yamkini utapata ufunuo jinsi ya kumwambia naye atabadilika.
Amen.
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 Biblia inasema huyo mtu ukiona anatenda jambo lisilo, anatenda dhambi isiyo ya mauti, muombee na huyo mtu atapona na kupata uzima.
Amen.
Uzima maana yake atakuwa hai, atapona katika eneo hilo.
Amen.
Jambo jingine lililotajwa ni watu wenye shaka, watu wasioamini, maanake ni mtu dhaifu. Watu wenye shaka, Biblia inasema kwamba umuokoe kama kwa moto. Watu wenye shaka muokoe kwa kumnyakua kutoka katika moto. Sisi tunahudumiana katika roho. Haleluya.
Amen.
Tunahudumiana katika roho. Watu wenye shaka ni mtu anababaika. Sisi tunawajua watu wenye shaka, hawaamini. Leo anasimama hivi, kesho kashaanza kuwaza vinginevyo. Anavunjika moyo, anakata tamaa. Mimi naona haiwezekani tu. Yaani mimi wa hivi hivi. Biblia inasema wenye nguvu wawasimamishe watu dhaifu.
Yes. Amen.
Amina.
Amen.
Je, tunafanya hivyo? Unachukua muda. Wakati mwingine watu wengi anatumia muda kuomba kwa ajili yake tu. Unajua Mungu ukishughulikia mambo ya watu wengine, anashughulika na ya kwako.
Amen. Amen.
Ukiwekeza kwa ajili ya watu wengine, maana unachopanda ndicho unachovuna. Na kutoa kwa ajili ya wengine ni tabia ya Mungu. Hebu pokea hiyo tabia kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna watu kila siku anaombea nyumba, anaombea mume, mke, watoto. Mimi ngoja nikwambie, ukijishughulisha na mambo ya nyumba yake, wewe umekuwa ni kifaa kinachohitajika muhimu. Atakulinda ili usije ukakwama ukakosa muda wa kuyafanya yale. Tuko pamoja wapendwa?
Amen.
Unajua hata kabatini viko vyombo vizuri vya udongo mpaka vinapata vumbi havitumiki. Lakini kiko kikombe unachochotea maji mara kwa mara. Unajua Kuna mtu ukimwambia tubadilishane vikombe atakwambia chukua chakula ndani. Kwa sababu ukikichukua kile cha udongo ukawa unazunguka nacho hivyo kwenda kitavunjika haraka.
Amen.
Lakini hiki cha plastiki ni muhimu sana.
Amen.
Hebu jifanye wa maana kwenye ufalme. Usiangalie mambo yako tu.
Amen.
Yaani kila kitu anaomba hivi, anaomba hivi. Yaani Mungu kila saa wewe yani ni kama vile yani unanyonya tu, unanyonya, yani wewe hata ushibi. Huwezi kushiba kwa sababu heri kutoa kuliko kupokea.
Amen.
Haleluya kanisa la Mungu.
Amen.
Maanisha yani mambo ya nyumba ya Bwana ya kuhusu. Kuna watu wanahangaika na mwili. Unajua ni kwa sababu tu umefocus kwako. Lakini ukijishughulisha na mambo ya Mungu iko neema.
Amen.
Wakati inakusaidia na hayo utashangaa.
Yes.
Akili yako italenga, utapata mafuta usingeyapata.
Amen.
Jishughulishe na mambo ya nyumbani kwa baba yako ya kuhusu katika jina la Yesu.
Amen.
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 Haya, mstari wa Yuda, Yuda 1:22. Yuda ina sura moja tu. Sasa tusome ule mstari wa 22 na kutangulia kwa jina la Yesu.
Amen.
Yuda 1:22. Neno la Mungu linasema, Wahurumieni wengine walio na shaka. Mtu mwenye shaka badala ya kumlaumu, Biblia inakuagiza muhurumie.
Yes. Amen.
Si anababaika katika imani? Si hajasimama?
Amen.
Si ni mdhaifu? Wewe mwenye nguvu jishughulishe kwa ajili yake.
Amen.
Hivi tumeona eh?
Amen.
Tukiomba anasinzia. Nguo za ajabu ni yeye. Maneno machafu ni yeye. Kulalamika ni yeye. Ni mdhaifu.
Yes.
Sasa kama wewe umeimarika, badala ya kukasirika, fanya mtaji.
Amen. Yes.
Ukimuombea utapata ufunuo kwa ajili yake.
Amen.
Tuko pamoja wapendwa.
Amen.
Yesu wewe amekutoa wapi? Anapojishughulisha na sisi mpaka amekufikisha hapo ulipo. Ameshughulika sana na wewe.
Amen.
Katika Warumi 12 mstari wa 16. Kumbuka hili ni darasa, sio mahubiri. Amina.
Amen.
Warumi 12 mstari wa 16. Warumi 12 na kutangulia kusoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Warumi 12 mstari wa 16. Tumefika. Mpatane nia zenu ninyi kwa ninyi.
Amen.
Mpatane nia zenu ninyi kwa ninyi. Msinie yaliyo makuu, lakini mkubali kushughulishwa na mambo manyonge. Msiwe watu wa kujivunia akili. Juliet, neno la Mungu linasema tupatane nia. Hao watu wao wakina Petro wanapatana nia, si kwamba hawana tofauti. Tofauti zipo, lakini msalaba umewaunganisha.
Yes.
Wote wanachuchumilia msalaba, wote wana nia ya kufika pale.
Amen.
Ndio maana Biblia inasema juu ya kuzaa matunda yaipasayo toba. Kuna mtu mdhaifu, lakini ana nia ya kwenda mbele.
Yes.
Mshike mkono, msaidie katika jina la Yesu.
Amen.
Ukiona unachoka, omba neema ya kukuwezesha kufika hapo.
Amen.
Unajua mahali pengine jana tumesoma inasema maskini hawataisha, hata wadhaifu hawataisha. Hata mimi nina mambo ya kusaidiwa.
Amen.
Hata wewe una mambo ya kusaidiwa.
Amen.
Unahitaji mtu mwenye moyo mkuu wa kusema anatoka hapa kwa jina la Yesu. Ninajifunga kibwebwe mpaka avuke katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Jishughulishe na mambo, kwa sababu ni tabia ya Yesu, anajishughulisha na mambo yako.
Amen.
Ni rahisi wewe kuchukua upako huo kwa sababu uko kwa Bwana wako.
Amen.
Amen. Omba Mungu akupe neema.
Amen.
Hebu sema, Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie.
Kwa kundi jipya kama hili utakwazika sana. Umeona eh?
Amen.
Lakini wewe ndiwe mjengaji. Ukishakuwa mjengaji unatengeneza, vingine vinakukata mikono, lakini wewe ndiwe mfinyangaji.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Wewe ndo mwenye kazi.
Amen.
Yaani wewe ndo mwenye kufinyanga. Ni kama mtu aliyeko jikoni.
Amen.
Chakula tunaona kishafika mezani, lakini kuna mtu kaungua.
Amen.
Mafuta yamemlukia wakati anachemsha, anakaanga. Wakati anakata kitunguu kajikata kidole. Hebu tukubali kushughulishwa na mambo manyonge.
Amen.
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 Ule mstari wa 16 inasema ukubali kushughulishwa na mambo manyonge.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Wewe unaweza ukasukuma masaa 3, unaweza ukasukuma masaa 12, unaweza ukasukuma masaa 7.
Yes.
Kuna mtu akisema Baba, katika jina la Yesu maneno yameisha. Tunashikanaga mkono hivi ili tuhakikishe anaomba hivi. Unatembea baba, wewe unaendelea kuomba, lakini unaenda naye ili uhakikishe baba anafanya nini? Anaomba, unamtoa hapo.
Amen.
Amina wapendwa. Mambo hayatokei tu hivi, sio rahisi.
Amen. Yes.
Ingekuwa rahisi Yesu angeagiza tukaokoka.
Amen.
Kumtoa mtu ni kazi kubwa sana, mpaka asimame.
Yes.
Tena unaweza ukamvuta hivi akakasirika. Sisi tulikuwa tunamwagiana maji.
Amen.
Sisi tulikuwa tunaweka maji kwenye freezer, ni ya baridi, unachanganya mengine, alafu unakuja unaweka miguu ili uombe, unamwagia mtu.
Amen.
Tulikuwa tunatembea na sindano, akisinzia unamchoma, akija kushtuka usingizi umeisha.
Amen. Amen.
Lakini unachotafuta ni kwamba aende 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 mpaka azae matunda ya rohoni.
Amen.
Akishatawala atasahau maumivu ya sindano.
Amen.
Sio ulokole wa siku hizi wa kubembelezana. Wanasema umwambie vizuri, Bwana Bwana, mbinguni sio lele mama, mbinguni sio Kariakoo. Unajua sasa mtu inabidi umwambie vizuri, yani wanabembelezana. Hiyo mbingu utaingia kweli na Daudi aingie humo na Petro aliyesulubiwa kichwa chini miguu juu.
Mbingu hiyo hiyo. Huyu Yakobo tumesoma aliuawa kwa mapanga. Kuna watu walitupwa kwenye matenki ya mafuta ya moto. Eti na wewe unataka tukubumbebumbe hivi alafu tuende mbingu moja. Matokeo yake ukisogea pale mbele ukakutana na jaribu, umeanguka. Msuli wa imani ulivyovaa, ulivyojiweka, ulivyojipanga, ulivyolenga, shetani hacheki na wewe.
Amen. Amen. Amen.
Sijui kama unajua, shetani hacheki na wewe.
Yes.
Hana huruma na wewe na hana huruma na huyo jirani yako.
Amen.
Kwa hiyo kubali kujishughulisha na mambo manyonge.
Amen.
Naomba usome mstari mwingine kwenye kipengele hicho hicho ili tutoke katika Waebrania 13. Biblia inasema wakumbuke waliofungwa kana kwamba mmefungwa pamoja nao, na waliodhulumiwa. Tusome wote kama umefika. Wakumbukeni hao waliofungwa kana kwamba mmefungwa pamoja nao, na hao waliodhulumiwa, kwa vile ninyi nanyi mlivyo katika mwili. Biblia inasema kuna watu wamefungwa. Kuna watu wamefungwa rohoni na kuna watu wamefungwa mwilini.
Amen.
Biblia inasema wakumbukeni. Juliet, hebu mwambie Mama Msuya hivi, wakumbukeni. Unamwambia taratibu hivyo, wakumbukeni. Huu msako unawatafuta waaminio. Shetani anakutafuta wewe. Na Biblia inasema hivi, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Mambo mnayotaka kutendewa watendeeni wengine. Amina.
Amen.
Kwa hiyo kama unajua hii vita unahitaji kuwa huru, muombee aliyefungwa ili siku ya wewe kufungwa tuwe wengi tulio nje tukuombee na wewe utoke. Kuna mtu akimwombea mtu anafikiri amemsaidia. Kimsingi umesaidia jeshi lililo upande wako.
Yes, amen.
Tushikamane, tufungamane, tushonane, iwe team, tusukume pamoja ili tukuachie mission uimudu katika jina la Yesu.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Sio kukwazika. Yaani mimi niliwaambia waamka hawajaamka. Ujue cha kufanya. Na wewe tunakwambiaje uamke hauamki? Haleluya.
Amen.
Sasa ninaomba tuseme mambo mengine machache haraka haraka kwa muda uliobaki.
Amen.
Ili kuhudumiana kwa maana ya kuombeana, kuna mambo yanayotakiwa kuwepo. Yaani kuna mambo yanatakiwa kuwa kwenye mazingira hayo ili tuweze kuingiliana, kubebana, tuweze kuombeana, tuweze kutembea pamoja. Ili kuhudumiana inahitaji mazingira yenye afya. Ili kuombeana inahitaji mazingira yenye afya kuweza kufanya hivyo kwa muda mrefu. Tunahitaji conducive environment.
Amen.
Tunahitaji mazingira hai.
Amen.
Sasa kuna vitu hapa Biblia imevitaja. Nitataja jambo la kwanza ambalo ni upendo, na tutaenda haraka kidogo kwa ajili ya muda. Jambo la kwanza ni upendo.
Amen.
Yohana wa kwanza sura ya 3. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 17. Lakini mtu akiwa na riziki ya dunia kisha akamwona ndugu yake ni muhitaji akamzuilia huruma zake, je, upendo wa Mungu akaaje ndani yake huyo? Tumesema mambo yanayotakiwa kwenye mazingira haya ya kuombeana, ili kuombeana kuendelee, mazingira ya afya ya kuweza kuweka mazingira ya kuweza kuombeana, kuingiliana, kubebana, kuchukuana, kutembea pamoja, kuingia kwa mtu na kutoka, ukajua habari zake, Mungu akakujulisha.
Amen. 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 Amen.
Jambo la kwanza ni upendo. Sasa tunaviangalia, kuna vipengele kama vitano, tutavitaja haraka haraka kwenye hicho kipengele cha upendo.
Amen.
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 Biblia inatuonyesha kupeana huruma, kwamba kama wewe una riziki, akaja mtu analohitaji, hajala chakula, hana nguo, una kanga 10 kwenye sanduku, kwenye begi lako 12, alafu kuna ndugu hapa yu uchi.
Amen. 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 Amen.
Biblia inakutegemea utoe riziki, kwa sababu upendo wa Mungu huwezi kuutaja kuwa ndani yako wakati unamuona ndugu yako hajavaa na wewe ukamwacha.
Amen. Amen.
Amina.
Amen.
Tusome pia Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati sura ya 15. Sura ya 15 nitasoma na kutangulia kuanzia mstari wa 7. Inasema hivi: Kama akiwapo mtu maskini pamoja nawe, nduguzo mmojawapo ndani ya malango yako mojawapo, katika nchi yako akupayo Bwana Mungu wako, usifanye moyo wako kuwa mgumu, wala usimfumbie macho mkono, wala usimfumbie mkono wako nduguyo maskini, lakini mfumbulie mkono wako kwa kweli, umkopeshe kwa kweli yatoshayo haja yake katika ahitajiayo. Jitunzeni msiwe na neno lisilofaa moyoni mwako. Jitunze msiwe na neno lisilofaa moyoni mwako, kusema umekaribia mwaka wa saba, mwaka wa maachilio, jicho lako likawa ovu juu ya nduguyo, usimpe kitu, naye akamlilia Bwana juu yako, ikawa ni dhambi kwako. Mpe kwa kweli, wala moyo wako usisikitike utakapompa, kwa kuwa atakubarikia Bwana Mungu wako kwa neno hili katika kazi yako yote na katika kila utakalotia mkono wako. Kwa maana maskini hawatafanya nini? Kwa nguvu hawatafanya nini? Oh, kwa maana maskini hawatakoma katika nchi milele. Ndipo ninakuamuru na kukuambia, mfumbulie kwa kweli mkono wako nduguyo muhitaji wako, maskini wako katikati ya nchi yako. Biblia inasema akishakuja kwako amekuwa wako. So unaona amekuwa maskini wako, muhitaji wako.
Amen.
Kwa hiyo kupeana huruma.
Amen.
Huwezi kuwa tu mtu unasema nina mzigo kweli na kuombea, lakini mwenzako nyumbani hali. Na wewe hufanyi chochote, na wewe una chakula.
Mm.
Hana nguo.
Amen.
Na wewe umeridhika, tunasema tuko pamoja. Jambo la pili, Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 8.
Amen.
Naomba ujitahidi kufungua na mimi ili tusome pamoja mistari hiyo. Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 8, nasoma kwa jina la Yesu. Zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi. Kuna watu bado wanatafuta. Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 8. Zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana, kwa sababu upendano ustiri wingi wa dhambi. Tumeona eh?
Amen.
Biblia inasema tuwe na juhudi. Maana yake kupenda si jambo ambalo litakuwa jepesi katika matendo.
Amen.
Ni rahisi kusema, lakini Biblia inasema iweni na juhudi.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu upendo ustiri wingi wa dhambi.
Amen.
Watu wakiwa wanapendana hata wakikoseana linabebeka. Si tumeona eh?
Amen. Amen.
Upendo ustiri wingi wa dhambi.
Mm.
Katika Petro hiyo hiyo tuliyosoma sura ya 4 mstari wa 9.
Mm.
Jambo jingine hilo, karibishaneni ninyi kwa ninyi. Mstari wa 9. Mkaribishane ninyi kwa ninyi pasipo kunungunika. Yaani mimi nataka kuomba na Mama Sara pale. Bwana, hatuna muda, basi tukutane hata nyumbani. Tutakula, tukimaliza usiku saa 8 tutaamka tuombe.
Mm.
Karibishaneni ninyi kwa ninyi. Bwana, tumefanya fellowship mahali fulani, ndugu yetu amekuwa haji, tuondoke tukafanyie fellowship nyumbani kwake.
Mm. Amen.
Karibishaneni ninyi kwa ninyi.
Amen.
Ndugu yetu hana kitu au anacho kitu ametukaribisha.
Amen.
Lakini saa nyingine hana kitu, wewe njoo na chungwa, njoo na papai, njoo na embe, twende pale kama tutakavyofanya kwenye ibada ya family day. Hakuna kuacha mtoto nyumbani, mme wako, mke wako, watoto njoo nao.
Amen.
Lakini njoo na kitu.
Mm.
Karibishaneni ninyi kwa ninyi, toeni.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kanisa la mahali pamoja hasa jipya alijui hii kitu.
Amen.
Ndio maana Petro anawaambia hawa watu amewahubiri kama tulivyo hapa.
Amen.
Anawafundisha karibishaneni ninyi kwa ninyi.
Amen.
Msisubiri viwe vingi.
Mm.
Umeweka ugali na kisamvu hicho hicho, karibishaneni kilichopo kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
La kwanza lilikuwa ni kupeana huruma, la pili lilikuwa ni juhudi katika kupendana kwenye kipengele hicho cha upendo. La tatu ilikuwa ni karibishaneni ninyi kwa nyinyi, lakini la nne ilikuwa ni toa ulichonacho kwa kadri ulivyojaliwa. Kile ulichojaliwa kitumike kuhudumiana. Toa ulicho nacho kwa kadiri ulivyojaliwa kitumike kuhudumiana. Petro hiyo hiyo sura ya 4 katika mstari wa 10 mpaka wa 11. Kila mmoja kwa kadri alivyoipokea karama itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Mtu Mtu akisema na aseme kwa mausia ya Mungu, mtu akihudumu na ahudumu kwa nguvu alizojaliwa na Mungu, ili Mungu atukuzwe katika mambo yote kwa Yesu Kristo. Utukufu na uweza una yeye hata milele na milele. Amina. Yaani nataka kusikia hapa watu wakikaribishana. Haleluya.
Amen.
Tutendee kazi. Yaani nikusikie ukikaribisha, nione watu wakipeana zawadi.
Amen.
Tutendee kazi. Hawa ni kanisa kama sisi. Karibishaneni. Tena amesema pasipo kunungunikiana.
Amen.
Toeni, lakini ufanye kwa kadri ulivyojaliwa.
Amen.
Ukienda kwa mtu ana gorofa, ana magari matano, sitategemea kupata kama ndugu yangu mwenye kwenye nyumba ya nyasi.
Amen.
Ana kitenge, ana kanga moja imechanika, ana gauni moja, lakini fanya.
Amen.
Usiseme wako watakaofanya.
Amen.
Toa, kwa sababu tumeona kutoa kunaleta kanuni ya kuzidisha. Sasa vitaongezekaje?
Amen.
Jifunze kwa chungu. Alifanya nini huyo? Unaweza ukakuta kama alipata katika imani alitoa. Fanya, usiseme ngoja viwe vingi. Haleluya.
Amen. Amen.
Uko tayari kufanya kwa jina la Yesu?
Amen.
Fanya. Hebu somo hili lilete mabadiliko katika jina la Yesu.
Amen.
Hakuna asiye nacho. Hakuna. Na haya mambo yakiwepo ndio utapata mtu atakushirikisha. Sasa mtu atakumuona umuone, utamuombea saa ngapi? Yaani kanisa la Dar es Salaam lina watu wanaofuata, anataka aombewe neno zuri, akitoka pale anataka asikie, yaani kitu kizuri kishatengenezwa, lakini yeye kuwa sehemu hataki ya kutengeneza kile kizuri, hataki. Anataka ufunuo, ufunuo wenyewe ukiusikia sasa ni wa kumpa kitu. Lakini Mungu ana mahitaji. Unajua Mungu naye ana haki zake kama wewe ulivyo na haki zako.
Amen.
Sijui kama unajua. Mungu naye ana haki zake.
Amen. Amen.
Ameleta maagizo uyafanye. Anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Amri zenyewe sasa, pende Bwana Mungu wako, mpende jirani yako.
Amen. Amen.
Jambo la tano katika kipengele cha upendo, sambaza pendo. Mungu ni pendo. Kanuni ya pendo halikai sehemu moja. Pendo usambaa.
Amen.
Mungu si yuko ndani yako?
Amen.
Hakai tu hivi, si kawaida yake.
Yes. Amen.
Pendo usambaa, pendo utembea, pendo usema hivi leo nimemfurahisha nani?
Amen. Amen.
Pendo usema hivi kweli siku ya leo nimetoa nini? Pendo usema wiki imepita, mwezi umepita, nimemgusa nani? Pendo usambaa, pendo utafuta kutoa. Ni kanuni ya Mungu. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 14. Sisi tunajua ya kuwa tumepita toka mautini kuingia uzimani, kwa maana twawapenda ndugu. Haleluya!
Amen.
Yaani kigezo cha Yohana kwamba sisi tumetoka mautini tumeingia uzimani ni kwa sababu gani? Tunawapenda ndugu.
Amen.
Anasema mtawatambua kwa matunda yao.
Yes, amen.
Tunawapenda ndugu. Yeye asiyependa akaa katika mauti. Maana amchukiaye ndugu yake ni muuaji, nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake. Katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Umeona eh?
Amen.
Umeona mpendwa? Yeye alitoa uhai kwa ajili yetu. Kwa hiyo ni yeye, sisi tuko ndani yake, tuna tabia kama ya kwake. Imetupasa na sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Tunautoa uhai kwa ajili ya hao ndugu. Unajua Petro alishaokoka hapa, alishampokea Yesu, alishamwamini. Lakini kwa ajili ya injili aliuawa. Anawaambia ninawapenda kiasi cha kuwa tayari kuuawa. Ndio tafsiri ya hili neno. Je, wewe uko tayari kwa ajili ya injili?
Yes.
Wewe uko tayari kwa ajili ya injili?
Amen.
Kama huwezi kukesha kwa ajili ya mtu, uko tayari kwa ajili ya injili?
Amen.
Ndio maana nikasema utaingia mbingu ya wakina Petro, tutaingia kweli mbingu ya wakina Yakobo, ya wakina Paulo. Maana pendo ndilo linalowasukuma. Wanasema ni kanuni ya Mungu kujitoa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini mtu akiwa na riziki akamwona ndugu yake ni muhitaji akamzuilia, Biblia inasema je, pendo la Mungu liko ndani ya mtu huyo? Watoto wadogo tusipende kwa neno wala kwa ulimi, bali kwa tendo na kweli.
Amen.
Usiigize.
Amen.
Hebu sema Mungu nisaidie.
Mungu
Sema kwa nguvu, Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie.
Sema Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie.
Katika hicho cha kusambaza pendo, kama Huna kitu cha kutoa, omba upate cha kutoa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwingine anasema mimi sina cha kutoa. Omba upate cha kutoa. Omba. Biblia inasema ufanye kazi upate cha kuwapa wahitaji.
Amen.
Kimsingi, kwa habari yako amesema usiwaze kwamba utakula nini, utakunywa nini. Lakini fanya kazi upate cha kuwapa wahitaji, utakuwa maskini matokeo yake.
Amen.
Mtu anayeweza kutoa sio maskini.
Yes, amen.
Haleluya. Lakini angalia sasa wapendwa, anaomba kwa ajili yake, anafanya kazi kwa ajili yake.
Amen.
Yaani yeye ni yeye. Hivi yani yeye ni kana kwamba yeye akiondoka duniani ndio mambo yote yameisha. Lakini Mungu anataka mtu anayeangalia ufalme. Anasema nimficheje Ibrahim jambo nilifanyalo? Kwa kuwa atawafundisha watu wa nyumbani mwake waishike sheria ya Bwana. Mungu anafurahi mtu anayeangalia kifalme, yani anaangalia mwendelezo wa ufalme, kuwa sehemu ya ufalme katika jina la Yesu. Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 17. Nasoma katika jina la Yesu tena. Nasema katika hili pendo limekamilishwa kwetu, ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. Katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo. Sisi tuwapenda kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza. Mtu akisema anampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni mwongo, kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemuona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumuona. Na amri hii tumepewa na yeye, ya kwamba yeye ampendaye Mungu ampende na ndugu yake.
Amen.
Pendo litawale katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Geukia jirani yako, unampenda?
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Unampenda, ukimwona unamfurahia.
Amen.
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 Unaweza ukataka kwenda kwa Mungu ukasema sijui Mungu atanielewaje. Anakupenda, jiweke wazi, jiachie. Biblia inasema mwenye hofu huyo hayuko katika pendo, hajakamilishwa katika pendo.
Amen.
Nikisema neno hili sijui nitaelewekaje. Pendo, acha pendo lifanye kazi.
Amen.
Kwa sababu Mungu ni pendo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tumekwambia jambo la kwanza lilikuwa ni upendo, eh? Na ndo kipengele cha mwisho.
Amen.
Kuna vitu hapa tumeviorodhesha. Na ndo kipengele cha mwisho.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mambo mengine zaidi ya pendo ili tuweze kudumu katika kuhudumiana.
Amen.
Jambo la kwanza, kipengele cha pili hicho, cha kwanza kilikuwa ni pendo. Sasa kipengele cha pili kina vitu kadhaa tumeviorodhesha tu hapa na mistari yake. Jambo la kwanza, nyenyekeaneni mpate kuhudumiana. Haleluya.
Amen.
Jessica mnyenyekee Asimwe. Mama Guga mnyenyekee Mama Msuya. Nyenyekeaneni. Watu wanaonyenyekeana ni rahisi kuingiliana. Imeandikwa katika Petro wa kwanza ile sura ya 5 mstari wa 5. Sura ya 5 Petro wa kwanza mstari wa 5. Vivyo hivyo na ninyi vijana watiini wazee. Naam ninyi nyote jifungeni, sema jifunge.
Jifunge.
Ehe. Jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana. Kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi lakini huwapa wanyenyekevu neema. Jamani, unyenyekevu tunauelewa?
Amen.
Kwa tafsiri yake hatuna muda wa kueleza, lakini utafakari unyenyekevu, nyenyekeeni. Biblia inasema upole wenu ujulikane na watu wote.
Amen.
Mtu mnayenyenyekeana hata ukienda kumpelekea ufunuo atakusikiliza.
Amen.
Lakini ulikuwa umsalimii, Mungu akisema na wewe juu ya huyo mtu anafikiri umemletea fitina. Kwanza Mungu hatasema na wewe kwa sababu na wewe inabidi ushuke. Haleluya.
Amen.
Watu wana ufunuo wanashindwa kukufikia kwa sababu uko juu.
Amen.
Na Biblia inatuonyesha kwenye Wafilipi sura ya 4 ule mstari wa 11 mpaka 16, zile huduma zote zimetolewa kwa ajili ya kuwahudumia watakatifu. Tuhudumiane sisi kwa sisi. Hata kuja malaika kukuhudumia ni watu.
Amen.
Mungu hutumia watu.
Amen.
Kwa hiyo usijiweke mbali ili watu wakufikie katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jambo la pili, waheshimu watu wote. Hiyo hiyo Petro wa kwanza sura ya 2, maana yalikuwa ni maonyo ya kanisa la kwanza. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 17. Neno la Mungu linasema waheshimu watu wote, wapendeni ndugu, mcheni Mungu, mpeni heshima mfalme. Waheshimu watu. Wokovu sio makofi.
Bwana asifiwe, amen, haleluya. Sio kuomba unafanya hivi, sio kutoa pepo.
Amen.
Wokovu sio kufufua wafu wapendwa, sio kutembeza viwete.
Amen.
Ni ile tunda la Roho kuonekana ndani yako.
Amen.
Kuna mtu afanyi kitu ataenda mbinguni, ataacha mtu anayefufua wafu na kukemea pepo na kunena kwa lugha ya mawazo yake.
Amen.
Kumbuka kuna mbingu. Mwisho wa mahubiri. Kumbuka kuna mbingu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tusifurahie matukio, furahia kile kitu ulichotengewa mbinguni kuketi.
Amen.
Usinyang'anywe taji yako. Yaani usipate tafsiri isiyokuwa yenyewe ya wokovu. Ni safari ya kwenda mbinguni.
Amen.
Kumbuka unakoishia.
Amen.
Tunalo tumaini, tunalo taraji. Tunajua tutafika. Je, wanaofika ni kama wewe? Unafikika? Usipoteze vile vionjo vya wanaokwenda, vya aina ya watu wasafiri wanaokwenda mbinguni. Amina.
Amen.
Haya, jambo la tatu, nia mamoja, asiwepo mtu mwenye mambo yake mwenyewe. Tunakubaliana kundi lililo katika ukumbi huu.
Amen.
Asiweko mtu ana mambo yake mwenyewe, ana msimamo. Mimi nishasema. Ana mambo yake mwenyewe. Nia mamoja, asiwepo mtu mwenye mambo yake mwenyewe.